قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُم مِّنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ ذَلِكُمْ وَصَّاكُم بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ.
Sema, njooni nikusomeni aliyokuharimishieni Mola wenu mlezi. Nayo ni kuwa msimshirikishe yeye na chochote. Na wazazi wenu wafanyieni wema, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umaskini. Sisi tunakuruzukuni nyinyi na wao, wala msikaribie mambo machafu yanayoonekana na yanayofichikana. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharimisha kuiua, ila ikiwa kwa haki. Hayo amekusieni ili miatie akilini.
وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّىٰ يَبْلُغَ أَشُدَّهُ وَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا ذَلِكُمْ وَصَّاكُم بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ.
Wala msiyakaribie mali ya yatima ila kwa njia ya wema kabisa, mpaka afikirie utu uzima. Na timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. Sisi hatumkalifishi mtu ila kwa kadri ya uwezo wake. Na msemapo semeni kwa uadilifu ingawa ni jamaa. Na ahadi ya Mwenyezi Mungu itekelezeni. Hayo amekusieni ili mpate kukumbuka.
وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُم بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, basi fuateni, wala msifuate njia nyingine, zikakutengeni na njia yake. Haya amekusieni ili mpate kucha Mungu.
ثُمَّ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تَمَامًا عَلَى الَّذِي أَحْسَنَ وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ.
Tena tulimpa Musa kitabu kwa kumtimizia aliyefanya wema, na kuwa ni maelezo ya kila kitu, na uongofu na rehma, Ili wapate kuamini mkutano wao na Mola wao mlezi.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ewe nabii, waambie njooni nikubainishieni yaliyo haramu ambayo inatakikana mshughulike nayo na mjitenge nayo. Msimfanye yeyote kuwa ni mshirika na Mwenyezi Mungu kwa shirki ya namna yoyote, wala msiwafanye uovu wazazi wenu, bali wafanyieni wema mwisho wa wema. Wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kukufikieni ufakiri au mnaogopa usikufikieni siku za usoni. Kwani nyinyi sio mnaotoa riziki, bali sisi ndiyo tunaokuruzukuni nyinyi na tunaowaruzuku wao. Wala msikaribie uchafu wa uzinzi, kwani huo ni katika mambo mabaya yanayokatazwa, sawasawa ikiwa jahara au kwa siri asiyoiona ila Mwenyezi Mungu. Wala msiuwe nafsi yoyote aliyokataza Mwenyezi Mungu kuiua kwa kutokuwapo kupasa kwake, ila ikiwa kuua huko ni kwa haki ya kutekeleza hukumu ya mahakama. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kwa amri ya nguvu, muepuke haya yaliyokatazwa, ambayo akili ya maumbile inakwambieni muepukane nayo, ili nanyi miatie akilini hayo. Wala msiyatumie mali ya yatima ila kwa njia iliyo bora kabisa ya kuyahifadhi na kuyakuza. Na endeleeni hivyo mpaka huyo yatima afikie umri wa uongofu, atapoweza mwenyewe kuendesha mambo yake barabara. Hapo tena ndipo mpeni mali yake. Wala msipunje vipimo na mizani kwa kupunguza mnapotoa au kuongeza mnapochukua. Bali pimeni kwa uadilifu kama mwezavyo. Na Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa kadiri iwezavyo bila ya karaha. Na mkisema neno katika kuhukumu au ushahidi au habari au mfano wa hayo, basi msikengeuke mkache uadilifu na kweli. Bali hakikisheni kusema sawa bila ya kuzingatia mahusiano ya jinsi, yani uke na ume, au rangi, au jamaa, au shemeji. Wala msitengue ahadi za Mwenyezi Mungu alizochukua kwenu kwa taklifu, wala ahadi zilio baina yenu wenyewe kwa wenyewe katika mambo yaliyofungamana na maslaha yaliyoruhusiwa kisheria. Bali timizeni ahadi hizi zote. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kwa kutilia mkazo mjitenge na yaliyokatazwa, na mkumbuke kuwa sharia ni kwa ajili ya maslaha yenu. Wala msiache njia niliyokuwekeeni, kwani hiyo ndiyo njia iliyonyoka itayokufikisheni kwenye mafanikio ya duniani na akhera. Bali fuateni njia hii, wala msifuate njia nyingine za upotovu alizokukatazeni Mwenyezi Mungu, ili msije kufarikiana mkawa makundi makundi na mapande mapande ya madhehebu na vyama, na mkawa mbali na njia ya Mwenyezi Mungu iliyokaa sawa. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kwa amri ya nguvu ili msije mkamkhalifu yeye. Na tulimteremshia Musa Taurati kwa kumtimizia neema mtu aliyesimama msimamo mwema katika mambo ya dini. Na tuliteremsha kwa kueleza wazi kila jambo katika mafunzo yaliyonasibiana na watu wake. Na ni uongofu kwendea njia iliyo sawa, na rehma kwao kwa kuifuata. Na hayo ni hivyo ili wana Israeli waiamini siku ya kukutana na Mola wao mlezi, siku ya kiyama, na kuhesabiwa kwa mambo walioamrishwa kuyafanya.